Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya, wazee, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupa. Ya, kama unavyojua mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Sasa wanakuambia Ligi Kuu Tanzania Bara ndio hivyo, baada ya international breaks nyingi sana na friendly mechi ambazo zimetokea, ni kwamba sasa tunaelekea kuvuna kila mtu alichokipanda. Kila mtu anaenda kuvuna alichokipanda. Kama unavyojua, Simba washacheza mpaka sasa mechi tatu za kirafiki, na katika mechi tatu moja tu ndio waliotoa sare dhidi ya Aigle Noir, hiyo timu ya Burundi. Lakini timu kama Mashujaa Simba waliibuka na ushindi. Timu kama Bandari FC, Simba kote pia walipiga goli 1-0. Yanga ndio hivyo, walikuwa wanajiandaa na mechi za kirafiki nyingi, lakini bahati mbaya mvua iliyonyesha uwanja wa Taifa ikasababisha Yanga isiweze kuperform, mchezo uahirishwe. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kwenda vizuri, kwamba wanakuambia yule mchezaji kipenzi cha Watanzania wote, mtu anayekuambia, mchezaji anayekuambia kwamba ana simaku mguuni, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanyia lolote vile ule mpira na ukamtii, yani ni fundi wa kupiga pasi za nyuma na mbele, ni fundi ambaye kiukweli ameweza kulitendea haki soka letu la Tanzania. Yani wanakuambia ndiye mchezaji pekee ambaye amewahi kuzitumikia timu za Simba na Yanga na kuweza kuchukua ubingwa mfululizo mfululizo. Yani wanakuambia huyu mchezaji aliweza kuwa na Yanga takriban misimu mitatu na aliweza kuchukua ubingwa mfululizo, akarejea Simba pia akachukua ubingwa mfululizo. Kwa sasa ameamua kwenda katika nchi yao alikotoka, yani tunazungumzia timu ya AS Kigali ya nchini Rwanda. Hapa nadhani wale wanaoelewa mpira wametujua tunamaanisha mchezaji gani. Huyu sio mwingine ni Haruna Niyonzima, mchezaji Haruna Niyonzima, mchezaji mwenye vipaji vilivyopitiliza, mchezaji mwenye kila aina ya ufundi. Ni kwamba ameongea A to Z kuhusiana na taarifa zilizozagaa mitandaoni kwamba anarudi katika klabu ya Yanga. Naam, alipoulizwa na Wanavumbua TV tulipokuwa na timu ya taifa kule nchini Kigali katika uwanja wa Amahoro Stadium ambako Haruna Niyonzima pia ndio kapteni wa timu ya taifa ya Rwanda, ni kwamba alichoongea yeye ni kwamba yeye ni mchezaji na bado umri unamruhusu kucheza na bado pia ana nguvu, ana uwezo, ana skills, ana kila kitu kinachotakiwa na mchezaji wa kisasa, na kila siku yeye anachokifanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajiweka fiti kimazoezi. Na alipoulizwa kuhusu kurejea Yanga, taarifa zilizozagaa, Haruna Niyonzima alichojibu ni kwamba huwezi jua kesho yako itakuwaje. Kama Yanga wakija wakikaa mezani wakitengeneza ofa nzuri, yeye kama mchezaji sidhani kama anaweza kukataa kujiunga tena na mabingwa hao. Pia aliulizwa kuhusu mwenendo wa Yanga msimu huu, anasema yeye mwenyewe kama mchezaji anachoangalia saizi ni majukumu alionayo katika timu yake ya AS Kigali. Mambo ya Yanga anawaachia wana Yanga wenyewe, ila akiwa na Yanga anaamini kwamba anaweza kaitumikia timu hiyo, na anasema kwa uwezo wake alionao ana uwezo wa kufanya lolote linalotakiwa kwa mchezaji wa kisasa. Huyo ndio Haruna Niyonzima. Sasa kwa taarifa hizo ni kwamba inaonesha kabisa kwamba kwa watabiri wanasema inaonesha kabisa kwamba Niyonzima yuko tayari kujiunga na miamba hiyo ya Jangwani, na kwa sababu ni timu aliyoitumikia kwa muda mrefu, wanaamini kabisa kwamba ana uwezo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.